Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qail man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia tena rehema za amani ziweze kumwendea tena kwa mara nyingine tena kipenzi wetu Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yusia nafsi yangu sambamba na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika hotuba yetu ya pili. Katika hotuba yetu ya pili ni ule ule mwendelezo wa hotuba ya kwanza katika swala zima la kipengele cha kichwa cha habari katika mada yetu ya leo, umuhimu katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwendelezo wa hotuba yetu ya pili, umuhimu katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwendelezo katika hotuba yetu ya pili. Katika hotuba ambayo imeshatangulia tumeweza kuona jinsi gani kulivyokuwa na umuhimu kwa Waislamu waumini wote kushikamana na swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake. Hotuba ya pili ni mwendelezo wa hotuba ya kwanza katika swala zima la kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuangalia ubora wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake jinsi gani kulivyokuwa na ubora, Mtume anasema kwamba almuslimuna ikhwatun, Waislamu wote ni ndugu bwana. Na hapa ifahamike bwana, hata kama mjazaliwa tumbo moja bwana, nyinyi ni ndugu bwana. Almuslimuna ikhwatun, Waislamu wote ni ndugu. Usiangalie kwamba mimi na wewe baba mmoja mama mmoja, mbona wewe na mimi wewe hatujachangia hata baba wewe, mbona niambia mimi ndugu yako? Wewe ni ndugu yako bwana huyo. Kwa uthibitisho kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna ikhwatun, Waislamu wote ni ndugu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye akwambia kwamba la fadlun ala ahadin ala ahadin, hapana ubora sasa, japokuwa nyinyi wote ni ndugu nyinyi Waislamu, lakini sasa hapana ubora kwa yote juu ya yote, ila la taqwa, ila ubora ni kwa yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Waislamu wote sisi ni ndugu, ila mna ubora juu ya yote kwa yote, isipokuwa katika kumcha Mwenyezi Mungu, hapo ndio kuna ubora. Kwamba wewe utakapotazama mimi mimi mimi, wewe nani bwana? Mimi mimi mimi, wewe nani? Hebu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote ni ndugu, hamna ubora kwangu mimi wala hamna ubora kwako wewe. Ukitaka kujiona wewe ni mbora, hebu mche Mungu sasa tukuone wewe kama ni mbora wewe. Hii ina maana gani? Hii ina maana tunazidi kutilia taukidi, tunazidi kutilia mkazo swala zima la takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie kwa hadithi nyingine ilikuwa ni kama kisa, ni hadithi lakini ni kama kisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutia taukidi, kutia mkazo, hebu tumcheni Mungu bwana. Ni hadithi lakini ni kama kisa, anahadithia Mtume kuambia maswahaba zake. Anawaambiaje Mtume maswahaba zake? Maswahaba ni wale wanafunzi wa Mtume, wale ndio maswahaba, na kila ambaye kamwona Mtume ndio sahaba huyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia maswahaba zake, hivi mnajua jambo lipi ambalo lilikuwa bora ukalifanya kwa wingi wewe itakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi? Maswahaba wanaambia hatujui bwana, hebu tuambie, wewe ndio mwalimu wetu wewe. Ni jambo gani ukalifanya kwa wingi inakuwa ni sababu ya sisi kuingia peponi? Anasema kumcha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda wema. Ni mambo mawili, kumcha sana Mwenyezi Mungu na kutenda wema. Hayo mambo ukafanya ndio ikawa kama ada yako, kama kawaida yako, basi itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi.
Watukufu wa Kiislamu, nahusia nafsi yangu sambamba na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kukamatana na twaa, kukamatana na maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kumbe na sisi iwe sababu ya kuingia peponi. Tusisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abi Bakr Siddiq. Allahumma arda an Umar bin al-Khattab. Allahumma arda an Uthman bin Affan. Allahumma arda an Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'idhukum wa la dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa jallu wa akbaru. Aqimis salat.